Machaji na Manyonyois, wacha niwaambie kitu. Wakalenjin wenye nimepatana nao hapa US, wengi wao watu wamejipanga jo. Wanatembea kama ma wolf. Unacheki kuna venye pack ya wolves huwanga zinatembea, kuna moja iko mbele, kuna hizi ziko katikati na kuna ingine iko nyuma. Sasa ile iko mbele ni kuangalia rada. Unacheki hizi hapa ziko katikati. Sasa ule ako mbele ana signal lao kwa katikati. Ni aje? Ni kufiti uko mbele. Alafu ule ako nyuma anaangalia rada jo. Nikiwa pale hivyo Qatar pale QACC kulikuwa na nini inaitwa Bond Store. Hii Bond Store I think walikuwa wanapack hizi mawine kwa mabox ni vitu kaa hizo. Na buda ilikuwa hiyo department yote ilikuwa na Wakalenjin mtu wangu. Alafu hiyo kazi haikuwa ngumu jo. Sisi saa hizo tuko huko hivyo chini kwa jua ingine noma kwa laundry, tunainua manini mablangeti zingine za senye wao wametulia tu pale. Wale wasio wamejipanga. Wanajua mtu wao mmoja akiwa mahali anaita kirende yote jo, wanakula pamoja mtu wangu. Na mimi napendanga hivyo design juu kula na community. Mimi huona kwamba amenibamba. Mimi sikuangi ati naangalia sijui ati ni ukabila, hapana. Inua community kwanza kabla ifike huko kwingine, kwanza hakikisha area yenyu iko sawa. Manze. Wenyewe Wakalenjin nyinyi wacheni. Hebu unajua niko area nyingine interior sana huko kwa ma apple farms huko mali, unajua huko huwezi pata Mkenya juu ile winter inakuanga huko ni mbaya. Unapata gorilla hapo hivyo, gorilla anaendesha nini hii inaitwaje hii kitu? Hii ya kuinua vitu, hii kitu inaitwaje? Ah, nimesahau jina. Gorilla anainua hiyo kitu, anaingiza nini mapallet ndani ya truck. Unasikia? Alafu kwanza ananijua Malcom. Ah, nyi Wakale nyi acheni jo.
Machaji na Manyonyo, hiyo story huyo MP mwenyewe alikunurua mkunyesi pale hivyo Russia, mjaisikia vizuri. Wacha niwapeleke na mtaratara jo. Imekuwa hivi, kulikuwa sana hiyo form ya UN. Na sasa huyu MP alikuwa na kierere, unajua, acha nikwambie, ma MP wanakuwa na vierere za kwenda nje abroad. Sasa kuna form. Sasa yeye pia alikuwa na kierere, ikabidi hadi ameongana jo. Akaekwa kwa list, unacheki. Alafu ujue alikuwa ajaiwa na makwela mapaipai, makwela supu ya miwa. Wapi amezoea kuona moto wanga, unasema nini wewe? Wamedunda St Petersburg, Russia. Sasa ni magizgizi akasema ni aje wachacha pendirau, acheki form. Akapata na jamaa fulani anaitwa Dimitri Petrovich, akamuuliza, "Hey, my friend, do you want to enjoy yourself? Come I show you where you'll get girls that will cool your day." Akapelekwa chom fulani, nakwambia anacheki cheki hivi, unajua mademu anapanga line. Jamaa anaangalia hivi anasema, "Hey, hapa kinywero ni ya pink mtu wangu." Akachukua kamoja, wakaenda naye kwa room. Alafu unajua form ni aje, unaweza sample Russia ama kwa Russia unaweza sample kabla ya mechi, unacheki. Alafu unajua rule, ukisample lazima uifanye nini, uivuruge. Ai, huyu jamaa ile tu kusample hivi kidogo kidogo, jamaa ashamwaga na ashaachilia juu amezima. Ukula anamwamsha jana, anamwamsha, ukula anamwambia usinipige mado amumalize shughuli. Jamaa anasema, ai wapi, si ilikuwa ni kusample. Wakavurugana, kwela aka nini, akajangori akazidi. Ai, jamaa si ametulia tu. Masaa nne saa nne hivi anasikia mlango imegongwa, kufungua makwela wa sita wakaingia. Juu jamaa akasema, kwani leo Mungu amenibarikiaje jo? Makwela wa sita wameingia jo. Unaona? Wakatulia. Usikii kutulia tulia kidogo, anashanganiaje wamemshikanisha, wamemuinua juu hivi, wamemtoa nini longi. Alafu unajua sasa wakamkunja kama kichapo hivi, yani alikunjwa hivi, ikabaki tu ni tanyiko hapo nyuma. Alafu kuangalia kidogo, kumbe hao ni mashimel. Wametoa manguo, jamaa aliona mamzigidi zengine wewe. Unasikia kwa oh Nyasaye, oh Nyasaye, sijui nini, Nyasaye konya. Lakini wapi? Akamwambia, where's the money? Niko na do lakini watu wamejaa ngori wewe. Usikii, wacha sasa waanze sasa kuikungura sasa. Ni ta ta ta. Jamaa alipigwa mkwere. Mkwere wewe unasema nini wewe? Alafu sasa unajua ase wakajua nini ako karibu kwa nini kuhara. Wakamrusha kwa kitanda. Jamaa alihara kwa hiyo kitanda wewe. Unacheki hizo mashunde ziko hapo yote na wakamuacha. Usione mbona huyu jamaa siku hizi hatakangi stories za nini za magay wewe. Hey! On a serious note, Machaji na Manyonyois, especially as a man, usiwahi lack emotional intelligence kama Mulamwah. Umebear a child with somebody and then you go ahead na una leak nudes zake.
Unajua hiyo yenye huwa tunaita revenge porn. Huyu msee amedig his own shimo, kwa sababu one thing, hizi corporates hizi zitakuwa zinamnyima magigs, kwa sababu most corporates zinakuwa headed with women. Unaona? Hata kama demu amekoseaje manze, there are ways to solve that. Usiwahi leak. Hata area hata kuja kwa internet urant useme manze umenikosea, sawa. Ikifika place yenye unaanza kuleak news msee, this kid will grow up ajue niaje budako ataambiwa sana ngine, budako alileak picha ya mkoro wako akiwa ndethe. Kwanza njo hizi. Unaona? That is, huo mtu amestoop low. Tukiona men wana act weirdly, lazima tuseme. Unaona? Yes, mi sijui alikosewa, hiyo hata sitaki kujua, but vitu zingine find ways to solve them. Hata seek advice. Unaona? Hauwezi fanya vitu kama hizo. That is very low of that guy. Ai.
Umeenda kuconfess kwa father, alafu father ananyonga na story yako. Kwela fulani amenipigia story ingine akasema we, so ukwela alikuwa ni poko jo, alikuwa tu ni demu wa kuseti. Ameenda kuconfess jo ageuke akuwe sasa mtu wa kawaida. Sasa yeye ameambia father venye manze alikuwa anapatia na kinywero inabomolewa jo, anazungushiana huku manze venye alikuwa anacheza na msolombo, unasema nini wewe? Alafu akasikia uki side nyingine ya nini ya father ako tu zile za oh. Dem akachukua hizo mashimo. Kumbe pale nini hiyo father ananyonga na hiyo nini confession. Akashangaa, hey, sitake jua.
Machaji na Manyonyois hizo. Kuna chaji fulani ameniambia, Malcom, hebu rudi ile story yenyewe, karibu utegwe na deki. Nikasema ina noma, wacha tu tena niwachape hiyo risto jo. Unaona? Sasa unajua ilikuwa hivi mtu watu wangu. Mimi nilikuwa nimetulia makejani pale hivyo soe. Ni kumedi tu na kuuliza kesho itakuwaje jo? Rada itakuwaje? Unaona? Unajua kuna ile matime umetulia tu kejani, yani hauna mambo tu, yani ume maintain. Alafu kwela fulani ndio huyo ashanivutia, amenionyesha ni aje? Malcom jo kumewaka moto. Manzi ni kungori. Mimi namuuliza rada. Akasema lazima tu kuja tu size tu nibomoe jo. Kuja jo uigurumishe mtu wangu. Mimi naambia mimi ndakujaji nini Mwihoko saizi magizani nikubomoe. Unaona? Na mimi niko Soweto jo. Piga hiyo hesabu yote kutoka Soweto hadi Mwihoko nini nibomoe kwela. Lakini ameniambia haiwezi. Wewe lazima tu kuja nini uibingirishe mtu wangu. Amechachisha jo, anasema jo usipokuja tu leo mtu wangu, yeye hajui jo. Alafu unajua hiyo time nilikuwa kajing na njong manze, unasema nini jo? Nilikuwa yani zimerunda jo. Ikanionyesha ni aje, weishia. Weishia. Mimi njoo kwanza nimeenda stage, nimedandia nini Moshogi, nimefika jiji nikadandia ingine hadi ya Gedho. Kufika Gedho nimedandia tena niso fulani hadi wapi Mwihoko jo mtu wangu. Unajua nilikuwa nafika huko magizani nini masaa 7 jo. Bude ilikuwa ni giz giz jo. Unaona? So mimi nishafika hiyo area. Nikaenda unajua kwa Mwihoko ni nyumba fulani pia za mabati jo. Nimeenda tu nimegonga nicheki kweli amefungua jo. Na nakwambia kweli alikuwa shajidara jo. Alikuwa ready mtu wangu, nimeona tu anatetemeka. Mimi naye ni nani jo? Nikuingia tu hapo hivyo na manyume yani mtu wangu jo. Unaona? Alafu unajua nilikwambia ghetto si hatunanga romance ngapi jo. Hatuna hiyo gidhaa. Ni kubum kubum. Unaona nimempendua pendua hapo hivyo nini nini jo, mataichi jo. Imewaka budo usitake jua. Unacheki kiasi kiasi nasikia hiyo mlango inagongwa. Ako huko ndani anakula demi yangu. Unasikia kwanza anakuwa na hiyo accent ya Kisapere. Anakula demi yangu, nikajua we leo nimepatikana mtu wangu, nimeenda away game. Buda nilisikia mlango imepigwa buti mtu wangu, na mimi ndio huyo nikapita na dirisha, kuna kadirisha kene kambao nilipita hivyo kama nimedive kwa dirisha shushua pu, nika step nje mtu wangu. Sasa ni kehuti kehuti, unaona huku buda wamenitoa unyoe na mimi nikulala tu na machuom, nikulala machuom, alafu nilikuwa kino ndethe, unaona, na nimeulala buda usitake jua. Nakwambia tu wamenitoa tir, alafu sasa shida ni hii, wamenitoa tir na nilikuwa nimembao jo.
Natoka mbio kama nimenyonje mtu wangu. Sasa nini inaitwaje? Muziki nimesimama tu hivi, yani nimenyonje, lakini unajua sasa hauwezi kimbia na nini vizuri, unakimbia kama uko hivi. Ndio sasa usitegwe na deki jo. Karibu deki ni tege jo mtu wangu. So ni ile kwanza una maintain unakimbia. Nikaenda kwanza nikaingia chocho nyingine manze hapo na kulikuwa na maji fulani hivi. Nikaenda nikaingia ndani hiyo maji na hiyo kidimbwi. Ah, majamaa wakakuja kama wamepita shwa. Na hivyo ndio nilitoka kwa hiyo ngori jo. Usitaki kujua venye nilifika Mayolo mtu wangu. We
Mtu wangu, besti yangu Mlami amekaa akaniuliza, unajua prostate ni nini? Nikamwambia mjangu, mi sing'amu. Akaniambia kuna kitu inaitwa prostate cancer. Mimi nikamshow, mimi nang'am tu cancer. Alafu pia kani cancer nang'am tu ile cancer ya majegi, ile ya madenge. Akaniambia sasa pia kuna cancer ingine ya wanaume ya mabolingo. Ni mabolingo na huko ndani. Nikamwambia mabolingo huko ndani aje? Akajaribu kuexplain lakini sikudigi. So akaniambia ni aje, twende OC, nifanywe prostate screening na ni bure. Nikamwambia mjamaa, kansa ni ugonjwa wa mabombe. Mimi kama mtu hapa na pale, kansa hizi nipata saa ngapi? Akaniambia ni ufala, twende hivi. Nikamwonyesha mimi siendi. Aka insist lakini nikasema sawa, tuende. So unajua sasa sisi tumekanyaga kubwa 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 kubwa, tukafika OC, tukatulia. So unaweza kama kaniambia ni aje, enda kwa ile room, doki yako hapo atakupigisha screening, acheki cheki, alafu utajua results. Sawa. So mimi najua zile test nishaifanywa zote kwa maisha yangu ni labda uende unyoro, hiyo mnyoro iende ipimwe, ama udenki, uende wacheki form kwa hiyo matulinga, ama utolewe damu saa zingine, uende wacheki rada. Mi hizo ndio screen yenye mi hujua. So mi najua tu ni hizo tu. So mimi nimetulia tu hapo hivyo. Doki alikuwa mtu mwingine jo amestunya, huyo alikuwa kiblack America mwingine kimestunya, kinaenda gym, yani kimeunga. Nikatulia hapo akaongea zake akaniambia ni vizuri tufanyange hii screen kila siku hii. Mimi nikamwambia doki kabisa. So akaniambia, so kenye nitadu, alinipatia kanini kingine hapo hivi ka mafuta, akaniambia do hivi, enda pale hivyo kwa choo, chukua hiyo tissue, wet wipes, panguza rasa, panguza shimo ya rasa mbaya sana. Ukishapanguza shimo ya rasa, chukua hiyo mafuta paka paka. Nikamwambia doki, umesema nini hiyo? Nichukue hii wet wipes, niende kwa choo, nipanguze rasa, alafu nipake mafuta kwa rasa. Unania, buda. Nikamwambia mimi si mtu, si mtu wangu. Mimi si Batman, mimi si Batboy. Siwezi fanya. Unaniambia nini? Kwanza nikaona venye ameunga amestunya, nikajua huyu jamaa anaweza nibomoa. Huyu jamaa anaweza nibomoa. Nikamwambia doki huwezi. So ile besti yangu hapo hivyo amecheka mbaya, zimemnice mbaya. Anambia, yani we chaji umenileta doki nibomoe. Ai, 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 ai. Juu mimi ungeangalia huyu jamaa ungejua tu jamaa amebeba kinyanju ingine wazimu, wazimu. So jamaa amenileta nibomolewe. Najui mimi ni bikira huko nyuma. Wewe unasema nini mjamaa? Wakaniambia hapana. Prostate wanga inafanywa hivi. Doki lazima ukishafanya hivyo lazima doki anavaa gloves na kupiga finga. Ai, acha ananipiga finga. Nyinyi mnaniambia nyinyi, we aje mjamaa. Napigwaje finga? Mimi mtu wa Kayole, mtu wa Sowe. Napigwaje finga na mwanaume? Hata demu hawezi nipiga finga. Akasema ati hivyo ndio wanaangalianga prostate. So nikamwambia haiwezi. So udoki akona dami inakaa tu ni kihaga. Akavaa akaonyesha hivi hivi ndio tunaichapanga finga, alafu tunaichokora chokora. Nikakumbuka, hizo ndio vitu sisi tufanya huko hivyo kwa madenge, alafu huyu jamaa kunifanyia hivi. Nikamwambia hii ni mchezo hii. Utanipigaje finga? So mimi nikamwambia doki jo, hii huwezi. Hii huwezi. Unaona, nikamwambia kama hiyo prostate itakam, wacha ikam. Kuna tu venye nitadili nayo. Unaona? Na hivyo ndio mimi niliinua.
Machaji na Manyonyo, kuna ile best yangu anaitwa Oludhe. So Oludhe alipata demu yake akicheat. Kwanza alipata demu yake akipigwa miti. Unaona? Oludhe akaamua, hataki kuingililia hiyo ngori kwanza. Yeye anataka pige revenge safi. So huyu jamaa akaenda kwa chemist fulani pale hivyo nini Soweto, akapatiwa nini? Akapatiwa alipigwa ma white na akapigwa nini ma blue pill jo. Sasa unajua sasa hizo vitu akazitumia manze, nakwambia Oludhe alikuwa memba wengine mbaya sana, akasema wacha ukula wake akuje. Hiyo siku ni kumbomoa dingwari. Usikii kwela amekuja nini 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 nini, so akaanza shughuli. Oludhe alikuwa ananiambia alipepeta udenge, alipepeta udenge, alipepeta udenge for 4 hours. Hadi udenge anashangaa ni nini? Hivyo hivyo. Sasa unajua sasa ilikuwa ni kila siku Oludhe anaendea nini ma white. Unajua ma white ni madawa zingine jo za pale hivyo Mathare jo. Ameendea ma white na ma blue pill. Oludhe alikuwa anasukuma hii kitu jo, unasema nini? Alafu akanishoniaje? Akaambia huku hela wajaribu hadi simu tu. Unaona? Juu Oludhe akasema anataka hakikisha huyu kwela amemtumia yake yote jo. Kwela anasema si mtu iwezi, ameresist, lakini Oludhe ni amemuonesha ni pole pole. Unacheki wameenda wametafuta ile Vaseline ile ya liquid jo. Unaona? So akaanza shughuli mtu wangu. So kwela Oludhe ananiambia Kwela alipenda simu tu, mtu wangu alikuja kuipenda. Alafu Kwela anaambia Oludhe, manze mimi usiwahi niacha. Unaona venye pia mimi umetoa ubikira kwa haga yangu jo. Oludhe akamwambia mimi siwezi kuacha baby. Kumbe saa hizo Oludhe ako na sasa mama wa kwake sasa mwenye kabisa. Na bado anasukuma hii. Oludhe anakuambia alikuwa anasukuma Ukwela nini simu tu. Alafu ikafika day Oludhe akamtoka shua, akaenda na Ukwela mwingine jo. Naye ule Morio mwenyewe alikuwa amekula huyu msupa wa nini Oludhe, pia yeye akapata msupa. Unaona? Na huyu jamaa walikuwa wanajuana na Oludhe. So day fulani huyu Morio akaintroduce Oludhe kwa huyo Kwela. Oludhe akasema pia hapa nayo nayo jo. Unacheki? Ai, Oludhe ni unajua pia alikuwa na do. Na wewe unaelewa tu mademu na nini na do bana. Oludhe ashaanza kukuonesha udemu do hapa na pale hapa na pale. Ai nini demu amekuja Oludhe ameinyorosha. Usikie Oludhe alinyorosha amenyorosha akapiga hadi mapicha. Akatumia huu Morio. Akamwambia Morio ni aje, hebu cheki hizo manini mamboto. Ule jamaa anaangalia na shangarada. Usikie Oludhe akamwambia asile siku pia mimi ulinikulia mama. So imebidi pia mimi nikukulia mama jo. Mimi nakwambia bro sitaki jua.
Yani mlirudia kunyonga jo. Nimenyamaza kidogo hivi watu wamerudi back to factory settings. Kudhomoza mzigidi hapo na madem nini kusumbua kinywero hapo jo. Ah, we jo iwezi. Ati yo sijui tumeambiwa na daktari mgani ati sijui kunyonga iko sawa. Kama kunyonga iko sawa, mbona ukimaliza unasikia udu? Unasikia sijui aje jo. Ah we, cheki, leo ni May 10th to the next month June 10th. Hakuna kunyonga for the next 30 days. Round hii niko rada na nyinyi jo. Niko rada mbaya sana. Ah, usitake jua.
Cheki watu wangu, niko kwa shamba ingine hapa ya mahindi, shamba ingine kubwa sana, unacheki. Imeextend hadi huko. Ni bigi sana, imeenda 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 manze. Hapa mahindi inatoka vinoma sana. Now, funniest thing, nimepatana na watu kutoka Kenya, watu kutoka Zimbabwe, kutoka Angola na South Africa wanafanya kazi kwa hizi fields. Na mimi sasa kwanza nikakuwa interested sana na hawa wa Kenya. Juu hao ni watu wetu. Juu huku mahali niko boda ni interior, wacha hata niwaonyeshe. Unacheki hakuna hata mtu kwa barabara, hakuna gari, huwezi pata nini. Zile gari ziko pale tu ni wafanyikazi tu. Unaona? Ni ma interior kabisa ocha. Hii hapa ni truck yangu. Sasa mimi nimekuja kwa hii shamba, nimekujia mayai kwa hii shamba, unaona? Kwa hii farm. Na ukiangalia huku hakuna wasee. Sasa mimi nimeshangaa kupata hawa watu wanafanya kazi hapa. Na of course lazima nitake kujua nyinyi mmefikaje hapa. Juu hii information haitanisaidia tu mimi peke yangu, itasaidia pia watu wengine huko nje. Unaona? Now hawa Wakenya wanafanya kazi hapa, wengi wao ni Wakalenjin. Ama hata si wengi wao, wote wenye nimepata wote. So nimekuwa nikiongea na mmoja huyu dem anaitwa Chelangat.
So nimekuwa nikiuliza Chelangat, Chelangat ni aje nyinyi mko na information sana? Juu mnakumbuka nikiwa Wisconsin bado nilipata watu wengi wametoka Kalenjin community wanafanya kazi na ng'ombe, wanakamua ng'ombe nini nini, wanapata pesa yao safi. So nimekuwa nikiuliza Chelangat, kwani information mnapataje yenye sisi wengine hatupati? So Chelangat akaniambia hivi, juko kwao wanalima shamba mingi, kuna konga na wazungu hao wakulima wazungu wanakuja huko wanaangalia, alafu juu ya shortage ya workers kuna hii visa inaitwa H2A visa. Hii ni temporary work visa, kitu kaa hiyo. So hawa wazungu wako na portal yao ya kusema ni aje, hatuna wafanyikazi wa shamba, unacheki, na wanasema washa spot wafanyikazi kutoka nchi fulani wenye wanafanya kazi vizuri. So wazungu wanasaidia tuseme akina Chelangat kupata hiyo H2A visa, alafu wanakam. So Chelangat akaniambia ukijuana tu na mkulima mmoja inaweza saidia sana. Wakulima wamejaa Ohio, Pennsylvania, wapi wapi. Unaona? Mi sasa saa hizi mission yangu nikifika kwa shamba yoyote lazima nijuane na mkulima. Nimuulize hii mambo ya H2A visa, nimuulize amefikia wapi juu wako na hiyo, wamepatia hiyo, anaweza enda pale hivyo kwa hiyo portal la file aseme nataka wafanyikazi wa 10 wakuja kufanya kazi kwa shamba. Unaona? Buda usitake jua. Watu wanakula fiti huku nje. So akina Chelangat wameniambia ikishafika ikikaribia winter hao watarudi Kenya. Unaona, washarudi Kenya tena wana process tena visa tena wanakuja wanafanya tena kazi. Buda. Watu wanajua kukula manze. Alafu information kumbe ni power jo. Kama sasa mimi nikijua nikipatana na mkulima kwanza mnakumbuka yule jamaa wangu Wanyoike. Huyo sasa huyo jamaa nataka nimpigie simu nimuulize hizi mambo jo. Kabisa.
Mimi nakwambia machaji na manyonyo hizi jo. Saa zingine inakuanga mbaya. Usikii jana ni magizgiz, nishamaliza nini shughuli. Unaona? So niko tu kwa track tuna maintain, nishafunga hadi hizi makati. Naangalia rada ya kesho. Unaona? Ai, nikasikia nini? Hii nini yangu imegongwa dirisha koko. Nashangaa huyu nani anakuja kunisumbua saa hizi? Juu hata sijapark vibaya, nimepark fiti, unaona? So mimi nikafungua nini hiyo curtain kama nimejam, Buda kuangalia jo. Unajua nilikuwa nimebonda nikasikia tu hizi mamaso zote tu zimetulia tu, zimetulia tu. Nikapiga kismile. Buda ilikuwa ni makwela wawili ya hatari jo. Wenye wamedunga buda wanachachisha. Nashangaa rada. Kwani leo nimebarikiwaje nini magizani jo? Buda kwanza unacheki cheki alafu kwanza nikateremsha kio chini. Unaona? Wakanipigia smile nyingine jo. Ya do. Unasikia, hey baby, do you want to have some good time? Mimi nashangaa. Alafu unajua kenye ilinishangaza, niliangalia tu hizo ma forehead. Nikashangaa hizi forehead hizi. Juu kuna venye hizo forehead zilifanya damu yangu nini ianze kuchachisha jo. Unacheki? Alafu na mmoja akasema, oh, by the way, my name is Ndinda. Your name is Ndinda? Hiyo jina Ndinda hiyo ni jina yetu. Lakini kwa nikacheza chini, unajua wanafikiria mimi ni Black America fulani jo. Unaona? Alafu mwingine anasikia, oh, my name is Waithera. Buda, nikajua kabisa kabisa. Mimi kwanza niko zile za, oh, you got some gorgeous names. Wanabambika jo. Unaona? Alafu sasa hizo najiambia kwa akili, yani Waithera amekuja kunifinish kimalo kimfuko na Ndinda anakuja kunimada kiumechi jo mtu wangu. Unacheki? Alafu sasa unasikia nani anasema Ndinda, oh, you can have both of us for the price of one. Buda nashangaa. Yani do inabai pungi mbili mara moja. Unacheki? Alafu sasa nikauliza, oh, how much is it? Buda nikasikia just $200. Ruabe mtu wangu. Mimi mtu wa yule ni baipungi na ruabe jo. Nikapiga hesabu na dola ya Kenya hiyo ni times juu 130 hiyo. Hiyo ni kama kapa 30. Kapa 30 na nini na venye mimi na 1 minute man jo, nikaona we tigawana. Lakini sasa of course siwezi waambia jo, siwezi waambia. Unajua lazima ujioneshe wewe ni bazu mtu wangu. Unaona? Usikie nikaanzia zile za you know I'm gay. Ukasikia, oh, No big deal, we love gay man. Kwanza unasikia nani anasema there, oh by the way we have strap-ons. Buda. Ati umebeba kinyanjui ukuje uni nini unimonchoe nayo mtu wangu. Unataka kunifanya Didi nini? Unaona? Nikajua hiyo plan yangu ya gay imetoka kwa nini kwa game. Wacha nitafute tena nini uongo ingine. Nikamwambia ni aje? You know, my man is in here. Yaani mtu wangu ndio ametulia tu hapo kwa bed. Ukasikia oh, foursome. Unasikia umebabika. Buda. Unaona? So nikashangaa tunawaambia nini jo? Kumbe mimi nakuanga na ufala, nakuanga nimeweka ringtone nyingine hapa hivi ya kuchachisha, ile ngoma ya Ben Githae, Uhuru Ruto, tano tena. Budu wasikia jamaa ananipigia simu alafu hiyo ringtone ina nini? Inaimba. Nikachikia hao makolo wamenicheki hivyo sema, ai we bro, we jo, we ni gani hizo rada gani hiyo jo? Mimi usikii nawauliza, ai pia nyinyi jo. Unaona? Walienda kama wamenitukana, nikamwambia nyinyi pia nyinyi ishieni. Mi hata nitoe ruabe jo, nyinyi acheni jo. Buda ilikuwa noma man. Machaji na Manyonyo. Kuna vitu zingine achia wazungu jo. Si ati juu unaona wazungu wanafanya pia wewe unaweza fanya. Kuna hii couple hapa tu Michigan. Sasa wako wamejiingiza kwa ngori yao tu wenyewe. Juu ni kama wanakosana. Sasa unajua wameamua wa try swingers hii. Hii mnaenda base fulani, bibi yako anapigwa mechi na mjamaa mwingine na pia wewe unapiga kula mwingine mechi. Sasa wameamua waende hiyo shughuli. Unaona? Na hii shughuli ilikuwa ni idea ya huyu mama. Unaona? Huyu jamaa amefurahi, anasema, yani leo nenda kupata pungi nyingine mpya mgeni. Alafu tena si moja tu. Ukichoka na hii unadandia ingine. Wameishia jo. Wameenda, huyu jamaa anacheki bibi yake anachangamuka jo, wameenda wameanza tu mashughuli, mashughuli, mashughuli. Jamaa pata makwela wawili ameingia nao choche nini. Lakini huwezi ingia nao choche. Juu jamaa kwa fikira unaweza ingia nao choche. Hapana, ni hapo hapo, nyinyi wote ni kerende. Yaani ni mkwere mkwere. Huyu jamaa anaangalia bibi yake ameshikanishwa na majamaa wawili. Majamaa wawili mtu wangu. Yani, unasema nini wewe? Tena jamaa watatu akakuja. Yani shughuli zote, wetu, shughuli zote za huyu madam zilikuwa zinafanya kazi wewe. Wewe jua tu shughuli zote tatu zinafanya kazi. Jamaa ameshtuka. Jamaa usikii anaenda na bibi yake. Ai. Mi sijaijua hadi simu tu yako inafanyanga shughuli. Lakini demu yake asikii. So amefanya mpiga shughuli, sasa wanaenda home. Huyu bibi anamuuliza, babe umesikiaje? Jamaa ubongi. Jamaa shang'oa. Ati kwani wewe mimi sijaijua unafanyanga hii shughuli. Huyu jamaa, hii ni mara ya kwanza. Mara ya kwanza gani? Na ilikuwa tu ni chubuli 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 chubuli. Usikii saa hizi huyu jamaa anasema ati huyu kuna venye bibi yake anakuanga bibi wa mkwere jo. Vitu zingine msijaribu kufanya, usitake jua. Unajua Machaji na Manyonyois, nimekuja kupata wasanii wa Kenya tu ni wangori. Hatuhitaji baraka ya Didi. Unaona? Wewe piga hesabu, Khaligraph Jones jo. Unaona? Amwiniaje anaka kuwin hizo Grammy, hizo ma MTV Awards, hizo ma BET Awards. Aende wapi? Aende Mayolo, apatane na Didi jo. Didi amuulize niaje? Sasa wewe unataka kupata influence. Sasa hii ndio rada. Unajua hizo party za Didi zilikuwa zinaitwa Freak Out. Anamwambia fanya hivi, kuna Freak Out inakuja next week Tuesday. Kuwa nini? Kuwa inadi. Nani Omolo anamuoki hivyo. So anaingia kwa hiyo party, Didi anamwambia ni aje, ingia kwa ile room mtu wangu. Ile kwa, alafu fungue ile shelf ya kwanza utapata baby oil. Unaona, unapata sasa OG ameingia hapo jo. Baby oil, nani anamwambia wewe ni nini? Wewe ni bazuu, umenini? Uko ripped, umeshona. Tumia baby oil 10 ujipake kwa mwili. Alafu anamwambia hebu kwanza toa nguo zote jo. Alafu unajua hapo kuna kamenje nani ameisunda Didi.
Unacheki OG ametoa nguo zote, OG ametoa kila kitu, nini nini. Sasa wako hao kwani watu hawa respect the OG? Kwani watu wa respect the OG? Unaona? Alafu anaanza kujipaka hizo baby oil. Alafu unajua Didi anamwambia hakikisha umepaka vizuri kwa haga kila mahali, paka hiyo kitu kabisa. Unacheki? Alafu unacheki sasa nani amekaa mdidi. Unaona amenyonji njwanga ingine hatari. Alafu anamwambia ni aje? Si kaende kaende jo. After hapo unapata OG amerudi, ame magrami, amekuwa famous mtu wangu. Hii Afrika ikaliki jo, ikaliki. Sasa ndio maana nawaambia wasanii wetu wa Kenya ni wangori. Wangu wamejituma, hawezi fanya hizo ufala jo. Alafu nimesikia kumbe Flaqo aligongewa ile hatari jo. Yaani Flaqo unasikia hadi huyo Kwela huyo alikuwa na hadi mkwere jo. Unajua hii story mjaisikia fiti. Hii story inakuja kuwapigia jo. Alafu unajua mimi ndio maana naambianga machaje jo. Saa zingine ukipenda makwela jo, usiingie na kila kitu adiaga mtu wangu. Juu ni noma jo. Yaani Flaqo anaenda kubai hadi, wacha nikwambie, ile siku Flaqo alibai hiyo gari. Nasikia huyu Kwela aliendesha hiyo gari akaenda kwa mjamaa. Huyu jamaa akamgonga kwa hiyo gari. Yaani wewe unasema nini jo? Mtu wangu sitaki juu.
Unacheki? Hawa ni wanaume wamefungwa mtu wangu. Unacheki hizo mapadlock na venye anaweza ai, hawa ni wanaume wamefungwa. Ndio maana nawaambianga usikule kule mademu ovyo. Ujue ni nani unakula wewe. Unafikiri huku nje ni kungori. Unafikiri tu ni kutapu na kusonga jo. Sasa hawa wanaume kama si wase wa kuomba ama kama tu watambui maisha yao itakuwa sijui inaendaje jo.